Karibu Tuzo Online.
Ni wekundu wa Msimbazi Simba. Namna hiyo ndivyo ambavyo wanaingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa hivi sasa, tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, vya kubadilishia nguo, lakini pia kupeana mawili matatu kabla ya mchezo kuanza. Kocha magolikipa akiwa ameshuka, lakini pia wachezaji wakianza kushuka kuelekea vyumbani kwenye mchezo wa hii leo, Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Simba ndo timu ambayo imekuwa ya kwanza kufika katika uwanja, wakati Ruvu Shooting wao bado hawajafika mpaka hivi sasa, ikiwa ni mapema tu klabu ya Simba imeona itangulie uwanjani na kujiandaa. Msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ali alisema pumzi ya moto itahusika hii leo, na wachezaji wakiwa wanaendelea kushuka kutoka kwenye basi la Simba mdogo mdogo, Yusuf Muhilu akiwa na begi lake anaenda, Beno Kakolanya, Kibu Dennis, Pasco Wawa, wote wanashuka taratibu kwa ajili Jimson Mwanuke pia huyo akiwa anaenda zake kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Kennedy Wilson Juma, Israel Patrick Kimwenda, wote wakiwa wanatoka kwenye kikosi ama basi la klabu ya Simba. Peter Banda pia kama ambavyo umemwona akiwa ameshuka na kuelekea vyumbani tayari kwa ajili ya mchezo wa hii leo. Bado wanaendelea kushuka kutoka kwenye basi lao wakiwa wanaenda kwenye vyumba tayari kwa ajili ya kufanya warm up na mwisho wa siku kuelekea kwenye mtanange ambao majira ya saa 1 kamili za jioni. Meddie Kagere huyo naye tayari ameshuka. Enock Inonga Baka Varane, beki Kitasa akiwa anaenda zake, Pape Ousmane Sakho, Rally Bwalya Maestro, RB Captain John Bocco, wote tayari wameshuka kwenye basi la klabu ya Simba kwa hivi sasa kuelekea vyumbani, huku pia ukitazama ulinzi ukiwa wa kutosha kweli kweli pale chini kuhakikisha wachezaji basi wanapata nafasi nzuri ya kupita bila bugza yoyote ile kuelekea ndani ya vyumba vya kubadilishia nguo. Bado tunaendelea kusubiri kama kuna mchezaji pengine bado hajashuka kwenye gari kwa hivi sasa. Tunaendelea kutazama kutoka kwenye basi la Simba. Mohamed Hussein Zimbwe Junior tayari naye ameshuka kutoka kwenye basi la Simba. Ni mchezo mgumu dhidi ya Ruvu Shooting. Masau Bwire anakuambia kwamba wametoka kumzuia Mayele asiteteme kule Kigoma, na mchezo wa hii leo kwao wanaona ni mchezo mwepesi na wala hawatahangaika sana na kutumia nguvu kubwa kama ambavyo wametumia kule Kigoma. Je, yatatimia maneno hayo ambayo ameyaongea ama itakuwa tofauti? Majira ya saa 1 kamili tutaanza kupata majibu ya zile tambo za nje ya uwanja, na kumekuwa kuna vita kweli kweli. Masau Bwire lakini pia Ahmed Ali ni watu ambao wanaongea kweli kweli kuhusu timu zao, wakitamba kwamba wanafanya vizuri, lakini pia kocha Matola akizungumza kwamba watahakikisha klabu ya Simba hii leo inashinda ili kuendelea kupunguza gap la pointi ambalo lipo kwa hivi sasa baina yake na klabu ya Young Africans. Lakini utakumbuka kuwa Ruvu Shooting wapo katika nafasi ya 13 kwa hivi sasa, nafasi ambayo sio nzuri kwao, hivyo nao wanapambana kuhakikisha wanajiondoa kutoka eneo hilo, na kama watashinda hii leo kutoka pointi 22 ambazo wanazo hivi sasa, watachumpa mpaka nafasi ya 11 mbele ya KMC pamoja na Biashara United ambao wana pointi 23 Biashara United, huku KMC akiwa na pointi 24. Hicho ndicho ambacho kimetokea kwa hivi sasa, wakati kikosi cha Simba wachezaji wakiwa wameshuka kutoka kwenye basi lao na kuelekea vyumbani Tayari kwa ajili ya mchezo wa hii leo.